Mstari wa kwanza mpaka wa 18. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili mtupu. Mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Jua la chomoza na jua la shuka, na kufanya haraka kwenda mahali pama. Mfalme wa Israeli katika Yerusalemu. Nikatia moyo wangu ili kuyatafuta yote yaliyotendeka chini ya mbingu na kuyavumbua kwa hekima. Ni taabu kubwa ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutabika ndani yake. Nimeziona kazi zote zifanyazo chini ya jua, na tazama, mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Kwa wakati huu katika hili, na mimi siongozi na liturujia, naongozwa na kile ambacho Roho Mtakatifu anataka nikifanye. Naomba hata kama umejiandaa namna gani, mwanakwaya, mwimbaji, ukiimba asante, usipoimba uwe na amani, kwa sababu na dira ya Roho Mtakatifu muda huo ananipa nifanye nini. Zungumze habari ya kichwa cha ujumbe. Ndani ya kichwa kile cha Jumapili kipo kichwa kingine. Jumapili nalikuwa na kichwa ambacho kinasema Bwana amekuheshimisha, usikubali adui wa msalaba waugeuze moyo wako. Sasa hiki ni kichwa kidogo ndani ya kichwa kikubwa cha ile Jumapili ambacho kinasema mambo yote ni ubatili mtupu hapa duniani, hakuna jipya. Wakati Sulemani ambaye tumeona taarifa zake katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, na tumeona maisha yake, mwanzo wa maisha yake alivyoanza pamoja na Mungu, lakini tukaona maendeleo yake, tumeona utajiri wake alivyokuwa nao, tumeona hekima aliyokuwa amepewa na Mungu, tumeona mambo mengi aliyoyavumbua Sulemani mpaka mataifa yakamtafuta yakamwona ni mtu wa namna gani, yakafunga safari. Tumeona jinsi ambavyo vyakula ambavyo alikuwa anakula Sulemani, vyakula vya Sulemani vya mwezi mmoja vilikuwa vinaweza kuwa ni bajeti ya mwaka mmoja ya kuilisha nchi nzima. Sulemani anasema alikuwa na fedha, alafu fedha ikawa kama mavumbi, na dhahabu usiseme, kwa kama mchanga wa baharini. Alikuwa ni mtu mwenye mali, mwenye mifugo. Biblia inasema kabla yake hapakuwepo mtu aliyekuwa kama Sulemani na ile fahari aliyokuwa nayo. Na baada yake Biblia ikafunga ikasema hapatakuwa na atakayekuwa kama Sulemani, na hilo linasimama mpaka leo. Watafuta kina Mo, watafuta kina Bakhresa, watafute wale matajiri wakubwa wa dunia walioko Marekani, watafuta kina Dangote na wengine unaowajua, hakuna anayefika hapo kwa maisha aliyokuwa nayo Sulemani na kwa fahari na utajiri mwingi aliokuwa nao. Ameyapita katika mengi, na anasema hakuna jambo ambalo hakulijaribu, hakuna jambo ambalo hakulipima, lifanyia tafiti lolote lile. Kafika mahala Sulemani akawa na fahari kubwa, lakini tunaona Mwisho wa siku, alipomsahau Bwana katika ile fahari yake yote, alipomsahau Mungu katika ule utajiri na mali alizokuwa nazo, alipofika mahali akajiungamanisha na mataifa, na akafika mahali Biblia inasema kaoa wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000. Na wale wanawake wakaugeuza moyo wa Sulemani, akaingia kuabudu miungu badala ya Mungu aliye hai. Sikiliza, katika mazingira hayo yako mambo ambayo tunajifunza kupitia maisha ya Sulemani. Viko vitu ambavyo kanisa leo tunatakiwa tujifunze, mambo ya msingi, mambo ya muhimu. Jambo mojawapo ni hili: mali na kujitafutia utukufu wa kujulikana na watu, usipochukua tahadhari, ni mtego mbaya wa Ibilisi kwa mustakabali wa mahusiano yako na Mungu. Ni mtego mbaya, na kama tunavyoona Wafalme wa Kwanza sura ya 10 ule mstari wa 14 mpaka wa 27, hivi vitu vikageuka kuwa mtego mbaya kwa Sulemani. Lakini nataka nikwambie, wingi wa mali usipochukua tahadhari, wingi wa ufahari, wingi wa utukufu mwingi na kujulikana kwingi, na jina lako likaonekana machoni pa watu, na nyota yako ikang'aa machoni pa watu, usipochukua tahadhari, ni mtego mbaya wa Ibilisi katika maisha yako. Timotheo wa kwanza pia sura ile ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 12. Timotheo wa kwanza, hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Hakuna kitu ambacho kwenye Biblia kimefichika. Kiwe chema Mungu amekionyesha, kiwe kibaya pia Mungu amekionyesha. Kilicho na utukufu, kilicho na faida Mungu amekiweka wazi, lakini kile kilicho na hasara kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, ambacho ndani yake kina mitego, nacho Mungu amekiweka wazi. Ndio uzuri wa Biblia ambayo ni neno la Mungu aliye hai. Biblia inasema hao wanaotaka kuwa na mali wasipochukua tahadhari huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Kwa maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Mpaka 25 maneno ya Bwana Yesu. Tuone sura ile ya 18 kitabu kile cha Luka. Luka jua maandiko wala uweza wa Mungu. Sura ile ya 18 mstari ule wa 24 na 25. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani Wenye mali watauingia ufalme wa Mungu. Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Na tayari ameshamsikia Yesu amesema nini juu ya jambo hilo, na tayari wameshachukua mifano ya kina Sulemani, watu waliokuwa na mali kama mchanga wa bahari, walikuwa na fedha kama mavumbi, lakini mwisho wa siku wakajikuta wametumbukia kwenye panzi za Ibilisi, wakajikuta wako kwenye mtego mbaya kupitia mazingira yale ya mali pasipo kuchukua tahadhari. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi, angalia, anasema ni rahisi ngamia. Wangapi wanamfahamu mnyama anaitwa ngamia? Yesu anasema ni